Msanii KAYUMBA ametangaza kudhulumiwa pesa zake na director Elis Mzava akishirikiana na Rayvanny, kitu ambacho kimemkwaza kabisa kuliweka wazi hili. Ameposti picha ambapo ndani yake kuna Rayvanny, lakini kuna director Elis Mzava, lakini vile vile pia maelezo ya mazungumzo ambayo waliyazungumza hapo awali, lakini pia kupitia kwa mpaka kufikishana polisi, kwa sababu pia hapa naona ameambatanisha RB. Kwa hiyo hii RB ilikuwa ni kwa ajili ya kumkamata Elis Mzava lakini pia na Rayvanny, ambapo mwaka jana aliandaa album ambayo ilikuwa inaitwa Final Tape. Ndani yake alitakiwa kuwemo Rayvanny na director ambaye alitakiwa kushuti huo wimbo ambao KAYUMBA akamshirikisha Rayvanny alikuwa ni Elis Mzava, ambapo ni kutoka katika Next Level Music. Sasa kuna maelezo ambayo ameandika hapa, nitakusomea kile ambacho amekiandika. Amesema, mimi ni moja kati ya wasanii wanaopambania ndoto zao wenyewe usiku na mchana pasipokuwa na lebo yoyote hapa TZ. Ni Mungu, media na fans wangu wanapenda mziki wangu, ndo wanafanya niwepo masikioni mwa watu mpaka leo. Leo nitawaambia kitu ambacho hamkuwahi kujua na nitawaambia kwa nini nimewaposti hawa wawili, ambapo sasa ni Rayvanny pamoja na Mzava ambaye ni director. Akaendelea na kusema, mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilikuwa na project yangu ya album iliyoitwa Final Tape. Humo ndani kuna collaboration kadhaa ikiwemo Shake niliyomshirikisha ndugu yangu Rayvanny, na kwenye kolabo hii nilipaswa kutafuta milioni 7 ambayo niliambiwa na ndugu director Eli Mzava ambaye yeye ndo atakayeshuti video hiyo. Nilimtafutia Mzava milioni 7 na nikamkabidhi ndani ya ofisi za Next Level Music Mbezi Beach kwa kuamini nitapata kitu kizuri cha kuwapa fans wangu, lakini haikuwa hivyo. Badala yake mizungusho ikaanza baada ya kuwapatia pesa na ile video tuliyokubaliana haikufanyika mpaka leo hii, na pesa yangu wakachukua pasipo kuangalia kuwa ni kijana mdogo tena anayepambania ndoto zangu kwa nguvu zote. Akaweka emoji za kulia, kitu ambacho kimemsikitisha. Akaendelea na kusema, lakini sikuchoka, nikajaribu pia kuwatafuta uongozi wa Rayvanny na nikaongea nao mara kadhaa, lakini jitihada zangu hazikuzaa matunda na nikaonekana ni msumbufu kwa kudai haki yangu mnyonge mimi. Sasa nimeona ni posti hapa kwenye Insta yangu, sio kuwadhalilisha, hapana, ila nimefanya hivi fans wangu mlifahamu kuwa nimezulumiwa, lakini pia serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan naomba waliangalie hili. Kama kuna haki yangu ya mimi kupata msaada wowote basi nisaidiwe, au tushikane mashati, maana nimevumilia vya kutosha kusubiri haki yangu siipati, tusijeonana wabaya. Hivyo ndivyo alivyoongea KAYUMBA kupitia Instagram. Lakini kuna screenshot hapa ambazo walikuwa wanaendelea mazungumzo baina yake yeye na meneja wa Rayvanny kwamba video watashuti, lakini mwisho wa siku video haijafanyika, na KAYUMBA alidai kwamba kama vipi arudishiwe pesa zake, lakini mazungumzo haya, hizi screenshots ni mazungumzo marefu, kwa hiyo hapa naelezea tu kile ambacho kiliendelea kwenye hizi screenshot. Walisubirishana, lakini mwisho wa siku wakakubaliana kurudishiana hela. Baada ya KAYUMBA kukomaa sana, pesa zirudishwe na kazi hataki tena ifanyike, na hiyo ni baada ya kuzungumza na meneja wa Rayvanny. Wamekubaliana kurudisha zile pesa, lakini pia kama nilivyokuambia hapo awali ameambatanisha pia na RB. Kwa hiyo hii RB maana yake alienda polisi kwa ajili ya kusimamia hili swala liweze kukamilika kwa yeye kurudishiwa pesa zake na sio tena kufanyika kwa video. Kuna makubaliano ambayo Elis Mzava pia aliandika ambayo yanasema, mimi Elis Mzava nimekubali kulipa kiasi cha pesa shilingi milioni 7 kamili kwa bwana ndugu Ismail Juma Mandoti. Leo tarehe 4 na mkabidhi milioni 2,900,000. Kiasi kilichobaki milioni 4,100,000, milioni 2 nitalipa tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Nyingine shilingi milioni 2,100,000 nitalipa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 2023. Mdhamini wangu Nyanda Silas Isangi, lakini yeye kama mtumiwa ambaye ni Elis Mzava ambaye ameandika hapo chini. Kutokana na haya maelezo, unaona jinsi gani ambavyo kwamba makubaliano mwisho wa siku alienda fresh baada ya kubananishwa KAYUMBA kuwabananisha uongozi wa Rayvanny, lakini kubananisha hasa director Elis Mzava, kwa sababu director ndiye anachukua pesa kwa ajili ya kuweka mahesabu sawa kwa ajili ya hiyo video, yani arrangement kwamba kitatakiwa kitu fulani na kitu fulani ili kukamilisha zoezi zima la kushuti hiyo video. Sasa hii ilikuwa ni mwaka jana, yani story nzima yote hii Ni mwaka jana ambayo haya mazungumzo yalizungumzwa. Sasa Eris Mzava hakuishia tu kusikiliza hiki ambacho Kayumba amekisema huku kwenye mitandao, lakini mwisho wa siku alijibu kupitia kwenye peji yake kule kule Instagram, naye pia akawa ameshusha maelezo akasema kwamba kawaida ilitakiwa kushuti video na kuna baadhi ya maandalizi yalitakiwa kuandaliwa kabla ya video na yanahitaji pesa itumike kama vile sets, mavazi, kutengeneza na etc, yani na vitu kadha wa kadha, na hakuna mtu aliyekataa kuitoa pesa hiyo ijapokuwa ilitumika kuandaa maandalizi ya video ambayo mwisho wa siku ni msanii ndo alishindwa kufanikisha kushoot cause makubaliano ya Kayumba na mtu aliyemshirikisha wimbo. Mimi kama director nakuwa sihusiki nayo, na niliongea na Kayumba kwamba video tunashoot, ila aliomba tuishie hapo na anataka pesa yake, kitu ambacho mimi baadhi ya pesa nilishatumia, lakini nilikubaliana na Kayumba mbele ya polisi kuwa nitalipa hiyo pesa kwa awamu, na nilianza na awamu ya kwanza, ya pili na ilibidi iwe ya tatu. Kwa ulipaswa kunicheki mimi tuyamalize na sio kuchafuana na kupata kiki za mitandao. Hayo ni maelezo ya kwanza ambayo Eris Mzava ameyajibu kutokana na kile ambacho kinaendelea baina yake yeye na Kayumba, lakini pia ana maelezo mengine ya pili ambayo aliyatoa na kusisitiza kusema kwamba wasanii ifike wakati basi wafanye mziki mzuri na sio tu masuala ya kiki, kitu ambacho Kayumba pia alimpeleka polisi na makubaliano alishakubaliana na kila kitu kimeenda sawa, na pesa hizo sio kwamba amekataa kuzilipa, bali Mzava alisema kwamba atazilipa. Lakini mwisho akamalizia na kusema, Kayumba, una safari ndefu ya kuendelea na muziki wako, na mi najisikia faraja kila siku kukuona unazidi kusonga mbele, na mi sifurahishwi na anguko lako, cause mi napenda mziki wako na nilikuwa tayari kufanya ile video japo haikuwa na maslahi kwangu, lakini niliamini naweza kuweka mchango katika ndoto zako. Siwezi kuwa na nia ovyo katika maisha yako ya kimuziki. Hivyo ndivyo Eris Mzava alimalizia. Lakini issue ni kwamba Kayumba kadai pesa zake kwa nguvu kwelikweli mpaka kufikia mwisho wa siku kufikishana kwenye mitandao kama hivi, kuweka mambo hadharani, manake kuna namna fulani hivi pesa imeshindikana kumalizika yote, na huenda pengine kuna pesa zile ambazo alisema amelipa awamu ya ngapi, basi ya mwisho imeshindikana, na Mzava anavyodai ni kwamba zile pesa tayari ameshazitumia kutokana na walivyokubaliana, kuna seti zitakiwa zipangwe, kwa hiyo kuna material ambayo yalikwisha kununuliwa, kwa hiyo inakuwa ngumu kuimalizia ile pesa. Lakini wewe unazungumziaje kuhusiana na hili swala ambalo umelisikia hapa, Kayumba pamoja na Rayvanny, lakini pia Eris Mzava kama director ambaye alitakiwa kushoot hiyo video, nani unahisi atakuwa na makosa ama nini kitakiwa kifanyike? Basi unaweza kudrop comment hapa kwenye upande wa comment. Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza, ili unapata taarifa kila tunapokuwa tunapata taarifa nyingine mpya.